Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Fix Viwanjani hapa hapa ndani ya FIXTV ukiletewa nami Musa Abdalla, na leo bado nipo na jopo langu la wachanganuzi.
Naam.
Karibuni jamaa, karibuni sana, na najua hii wiki imekuwa nzuri imekuwa nzuri, si kwa wachambuzi, si kwa kila mtu, naona kila mtu ana sababu ya kutabasamu.
Asante, asante sana, asante sana kabisa. Kila mmoja ana sababu ya kutabasamu sana.
Ndio, lakini hata na hivyo ningependa leo kwanza tujue kwanza kule Rwanda kilichofanyika kule ni nini, kwa sababu kulikuwa na zile game za shule za upili walikuwa kule wakifanya mambo yao kule, na kama unavyojua kule tulikuwa represented sisi kama Kenya tulikuwa represented na shule kadhaa na upande wa soka ya vijana tuliweza kuwa represented na Shanderema, Dagoretti na St Anthony.
Naam. Kabisa. Naam. Kama Kenya ya. Naam. Naam. St. Anthony Kitale.
Lakini inaonekana kule mambo hayakuwa mazuri kule.
Mambo hayakuwa mazuri.
Kuna Waganda kule wanakanyaga soka, si mchezo.
Hayakwenda vile tulikuwa tunadhania.
Vijana wetu waliokuwa tuwatarajia hawakuleta ile.
Lakini pia walijaribu.
Kina Adrian Kibet waling'ang'ana kwa sababu overall Shanderema walikuwa namba 9, alafu St Anthony wakawa namba 8, kisha Dagoretti wakajikakamua wakawa namba 7.
Tulitarajia wangeweza kufanya namba 9. Naam. Kabisa.
Lakini wanasema cha msingi usio wa mwisho.
Sio wa mwisho.
Cheza tu hapo hapo lakini usio wa mwisho. Bado tunasema tu ni pongezi kwao kwa sababu kazi walioifanya si mchezo, kuwakilisha
Kabisa.
Wamejaribu na kutuwakilisha.
shule zote zenye ziko Kenya,
Naam.
Ni nyingi sana.
kuwakilisha. Unajua wengi huenda wakaishia Pro V ama district hapo county level, lakini hao jamaa wamekipiga mpaka kule East Africa.
Provi kabisa, kabisa, kabisa. Naam.
Kwa hiyo nadhani ni
Naam.
Wametuwakilisha, wametangaza shule zao.
wametangaza shule zao, na vile vile hizi shule unavyoziona bado upande wa kimasomo wako vizuri.
Wako vizuri kabisa.
So kwamba ati wanacheza tu mpira ama michezo upande wa masomo.
Naam.
Moringa, unajua unacheka sababu shule tulizosomea sisi ilikuwa kama wewe ni mzuri kwa football basi kwenye
Kwa football.
Huku kwingine hakuna kitu.
kitabu hurambi kitu. Mambo ya kusikitisha. Okay, na upande wa kitengo hicho hicho cha wavulana MVP aliweza kuwa bwana, kuna jamaa mmoja hapa anajiita Drum K Danish wa St Henry Kitovu, shule ya Uganda.
Naam. Naam. Wa St. Andrew. Wa ya Uganda.
Uganda kwa kweli walishamiri.
Hao walishamiri.
Mpaka nikaa nahisi kwa huu mchezo wachezwa Uganda ama ni Rwanda.
Lakini at the end nilipata Naam, lakini at the end ya hiyo michezo sisi
Ni kujipanga, ni kujipanga. Wale wenzetu kama wajipanga sana.
Naam.
ndio tulikuwa mabingwa upande wa Middle East.
Ndio.
Hilo na moja wapo lazima tujivunie upande huo.
Ni kitu ambacho tunajivunia kwacho.
Sasa tukienda kihatua tunapata kama hatujafanya kitu, lakini in general
In general.
In general kuna kitu tulifanya.
jambo la maana.
Naam, tukiendelea ni kwamba pia upande wa wanawake tuliwakilishwa na Butere Girls, Wiyata na Madira.
Naam. Butere Girls, Yete na Madira.
Na hapa napo pia Sakasaka, lakini naona Wiyata walitu represent vizuri sababu wao waliweza kuwa namba 2 overall.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Over.
Overall na Madira wakawa namba 6 na Butere Girls wakawa namba 7 tawalia.
Namba 6. Naam.
Naona pia wasichana wetu waliweza kujikakamua.
Walijikakamua sana.
Kuwa namba 2 East Africa si kitu cha mchezo.
Kabisa, kabisa.
Sababu kule kuna wanawake wana mashuti.
Mjaribu sana.
Na pia MVP ikachukuliwa na, sikiliza jina hili, ni Mwangere Peace Olga.
Uganda huyo.
Huyu msichana ni wa Kiuganda na anatoka shule ya St Noah Girls pale
Hiyo jina ni nzuri.
Wa pale pale Uganda.
pale Uganda. Huyo nadhani wamembandika jina la Olga ile sababu ya umaarufu wake.
Umaarufu wake.
Hapa mambo ni magumu, sio mchezo.
Wa.
Na upande wa volleyball, upande wa wanaume hapa Kenya tulikuwa represented na
Naam. Mwea.
Mwela na St Anderson, Tumaini na Ruth Mitus.
Naam. Naam. Naam.
Hizi shule ndo represent na overall hapa tuna sababu ya kutabasamu.
Ya kutabasamu,
Mjaribu sana.
Kwa sababu Namwela walitoka namba 1.
tulijaribu sana. Si ati tulijaribu, Tulichukua ushindi.
Upande wa volleyball number 1.
Yaani hapo tulijivunia sana.
Hapo hatuna shida.
Kabisa.
Number 1, kisha Tumaini wakawa number 5, St Anderson wakawa number 6 na Rhythmitus wakawa number 9.
Naam. Number 5. Naam. Kabisa.
Sasa lakini pale upande wa MVP bado Uganda wakatuosha.
Wakatuosha.
Kwa sababu yuko huyu jamaa anajiita Owinja Silva na Mugongo.
Naam.
Pale shule yake ajiita na Mugongo Uganda, yeye alichukua MVP upande wa.
Uganda. Naam.
Kwa hiyo mi naona tulifanya vizuri sana kwa sababu kuibuka namba 1 sio kitu cha mchezo mchezo.
Naam. Naam.
Pia tukiendelea upande wa wanawake ama girls huku, tuliwakilishwa na shule ya Mwitoto, Kesogon, Soweto na Kwathanze Secondary School.
Toto Watanze.
Kwathanze Secondary School. Na vile vile hapa Kwathanze Secondary School, kongole kwao kwa sababu walikuwa namba 1.
Kongole kwao.
Inaonekana upande wa volleyball tuko vizuri kwa sababu
Sasa wanawake watatusaidia sana.
Upande wa
tunaona Namwela namba 1 na Kwathanze namba 1.
Naam. Upande wa volleyball tuko sawa.
Ndio.
Hiyo hata ni dhahiri shahiri kwa nini tulichukua Malkia Striker kupata ushindi kwa Afrika, wao ndo walichukua, walicharaza Egypt.
Mange. Afrika. Ndio. Walipiga Egypt seti 3.
Nadhani watu ni hawa.
So upande wa volleyball sisi wa Kenya
Hatuna shida. Jamaa wamekula vizuri, wanawake wamekula vizuri, wameenda
tuko vizuri kabisa.
Lakini wajaribu hata hii football pia tujaribu kidogo kwa sababu ndio mpira wenyewe wengi.
hewani. Ndio mpira wengi, ndio mpira wenye mashabiki wengi, lakini nao
Sasa
Mashabiki wengi
ndio mchezo mgumu zaidi.
volleyball mtu ataingia kwa pahali
kabisa.
Ndio mchezo mgumu zaidi.
Yeah.
Sasa ndio maana ikawa hivyo.
Naam.
Na hapa pia MVP akawa huyu McCain Terry wa Kwathanze Girls.
Te Wakatanze Girls.
bado huko amejaribu.
Bado ni wetu huyo. Huyo ni wa Kenya sasa.
Okay, amejaribu.
Huyo sio Uganda. Moringa naona amezoea sasa kila kitu kinaenda Uganda.
Sasa imekuwa kama ni sawa.
Kwa Terry huyu ni wa Kwathanze Girls na ni hapa hapa nyumbani Kenya.
Wana
Kwa hiyo popote ulipo Marian Kwathanze, kongole sana.
kongole kwake.
Keep it up.
Kongole kwake na kwetu kabisa sisi kama Wakenya.
May God bless you. Naam, tukienda upande wa basketball.
Naam.
Kuna magwiji hawa Laiser Hill walikuwa Dr.
Laiser Hills hao
Agre. Dr. Agre unajua ni hapa hapa Taita.
hapa Taita.
Lakini mja
Dr. Agre na Dagoretti.
Naam. Na Dagoretti
Lakini huu nao si mchezo wa mchezo, ni mgumu.
ila Goreti hiyo shule imetajwa tajwa sana.
ni mgumu sana.
Basketball ni ngumu.
Naam.
Haswa haswa ukija huku ukiona zile shule zingine utashangaa hawa ni wanafunzi ama ni sababu jamaa
Naam.
Mirefu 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 mirefu.
wameenda hewani. Jamaa wameshiba.
Lakini kuna mchambuzi fulani alikuwa anafafanua kuhusu Kenya na agement ya maplayers, wanafunzi wale ambao wanachaguliwa kwenda hiyo mchuano.
Naam. Ndio.
Wakasema Kenya ni kama yani bado tunafinyilia wanafunzi sana.
Wanafunzi.
Tunachukua wachezaji wenye umri mdogo, lakini ukiangalia shule kama za kutoka Uganda, Rwanda, walichukua wachezaji ambao umri wao ulikuwa umepita sana.
Rwanda.
Na wengi sana walicomplain sana upande wa
Nasema mtu ana miaka 6 yuko secondary amalizi. Miaka 6. Nenda ukirudi jamaa yuko form 2. Ukienda ukirudi jamaa yuko form 2.
So ni mojawapo ya vitu ambavyo Kenya lazima tuangalie kabisa.
Hamalizi shule. Tuviangalie ndio. Naam, hapa pia naona tulipiga sakasaka letu lakini mambo hayakuwa mazuri vile kwa sababu Laiser Hill overall walikuwa namba 4.
Naam. Namba 4,
Dr. Agri walikuwa namba 5 na Dagoretti walikuwa namba 7.
namba 5, namba 7.
Ndio, MVP bado kama kawa Uganda wakachukua.
Kama kawa Uganda wakachukua.
Kuna bwana anajiita Obarak James kutoka Budos SS iko pale Uganda. Huyu ndo alikuwa ni MVP basketball upande wa wanaume. Kwa hiyo hapa naona jamaa walituosha hawa.
Vijana wa Museveni walijitahidi sana.
Hizo hiyo bado zidi nazo sana.
Jamaa walituosha. Na upande wa wanawake tabasamu liko kwa sababu Kaya Tiwi
Naam. Kaya Tiwi hao hao waitu.
waliweza kutinga kule East Africa wakatuwakilisha Butere Girls na Our Lady of Mercy walikuwa pale.
Naam. Naam. Terry Girls of Mass, yeah.
Lakini naona katika sakasaka yao mambo hayakuwa mazuri vile kwa sababu wasichana wetu wa nyumbani Kaya Tiwi waliweza kuwa namba 5.
Naam. Naam. Naam.
Namba 5 ndio walijitahidi namba 5, kisha Butere wakawa namba 8 na Our Lady of Mercy, mwanamke wa huruma huyo akawa namba 10.
Walijitahidi lakini. Namba 8.
Anaka huruma sio.
Mambo yalikuwa magumu, si mchezo.
Mambo yalikuwa magumu upande
Lakini pia tunasema ni shukran kuona haswa haswa timu kama hii shule kama Kaya Tiwi imetoka pwani huku.
Kaya Tiwi Pwani.
Jinsi
Wakijitahidi sana. Hilo ni jambo zuri sana
Lakini off late Kaya Tiwi imeinvest sana haswa kwa football na
ametuwakilisha vyema.
kwa football na basketball.
basketball.
Ya.
Kaya Tiwi in fact shule za kutoka upande huo wa Kwale naona wamewekeza sana kwenye michezo, kwenye vipaji hivi.
Wakwale kabisa. Upande wetu wa Kilifi ndo bado
Bado
Tuko nyuma sana.
tuko chini nyuma sana.
naona bado tuko nyuma. Lakini kile kule Kwale toka enzi hizo sisi tukiwa shule, utasikia kwamba Mchezaji mwanafunzi fulani yasoma bure sababu yeye ni mchezaji wa football ama ni wa volleyball, umeona, ama mchezo wote haswa haswa ukiimarika sana, basi huenda wazazi wako wakapata ile afueni ya karo.
Naam. Bure. Kabisa. Naam. Afueni.
Mnasimamiwa aidha shirika ama
Sijui tu baada ya pale sasa ndio inakwenda, kwa sababu wajua si itakuwa si vizuri mwanafunzi umruhusu asome bure sababu yeye ni mchezaji mzuri, kisha baada ya kusoma what next?
Naam.
Umeona, unakuta anacheza mpira mtaani mpaka vile vile amekwisha.
Mtaani, haya.
Kwa hiyo ni vizuri vipaji kama vile
So hizo ni changamoto ambayo inatakikana.
iko na tu iangaliwe.
ndio. Na MVP kwa upande wa wanawake alikuwa ni Mary Moses Amonyo, St Mary's Kitenge, Uganda.
Amonyo, St. Mary's Iten, Uganda. Wow.
Nimekwambia Uganda hapa hawakuja kucheza.
Hawakwenda kucheza kabisa.
Uganda huku
Hayo baridi baridi ilikuwa yao.
Uganda huku walikuja kufanya. Lakini hawa wanafunzi wa Kiuganda kwa muonekano wao ukiwaona, yani yule ambaye ni mdogo na ni mfupi, labda ni kama kameraman wetu pale wana huyo ndo anasema ni mfupi na ni mdogo,
Naam. Ni mfupi. Na ni mdogo.
Na wameshiba wote.
lakini wote afya zao nzuri. Ndio hao ambao tuna wasiwasi kwamba hawa ni wanafunzi ama ni
Tuna wasiwasi umri wao.
Kaa mbali na offside zachukuliwa, kaekwa.
wazazi. Lakini mi sinaona kabla wacheze, si kuna mambo na vetting pale, kuangalia
Vetting zipo.
Vetting lazima, lakini sasa wale wenzetu mwili wao mikubwa, lakini umri sana.
vyeti vyao vya kuzaliwa.
Utakuta mtu kama wana miaka 21, miaka 16.
Ndio. Lakini wakati wetu sisi miaka 21 kumkuta yuko shule ilikuwa ni mtu mkubwa sana.
Sasa mimi
Hilo lilikuwa ni jambo duni sana kupatikana.
Mi naona hawa jamaa ni kama ni sawa sawa na kama Waamerika, kwa sababu Waamerika pia utaona jamaa amekwenda hewani, lakini ukiuliza miaka utaambiwa miaka 18, 17.
17.
Umeona, ama miaka 14, 17 jamaa ashafika EPL.
17. EPL tayari.
Umeona ana.
Yeah.
Tuko nao watu waona huko. Na kuna piga hela na katoto kadogo.
Kwa hiyo nadhani ni wakati rais wetu Ruto akaibe ujuzi kule, akajue haswa haswa bwana Museveni anafanya nini
Hata aimarishe tu hizi tournaments
Anafanya nini kabisa?
kwenye lishe.
za chini za mashinani. Wewe mna pick, mnaangalia wachezaji wako.
Wachezaji wako, lakini pia
Ni wamilikaji wamulike tu mashinani.
hapa naongelea haswa haswa unaona kama jana nilikuwa naona kuna Murang'a kule walikuwa wameintroduce ile program ya uji kwa shule hizi za chekechea.
Uje kwa shule za chekechea.
Umeona? Kwa hiyo wakasema kwamba toka wa introduce hiyo program ya uji wameweza kurecord a big number ya watoto wanaokuja shule.
Naam.
Umeona eh? Kwa hiyo kama mtoto atakuwa anapata lishe bora, ina maana hata afya yake pia itakuwa bora, na pia afya, elimu, akili yake pia inatulia.
Naam. Inakuwa kabisa.
Na kama ni mchezaji basi huenda akaperform vizuri, kwa sababu usiniambie wewe utaenda uwanjani na una njaa.
Kabisa.
Utaenda ka darasani una njaa, haiwezekani.
Atakuwa anaongea peke yake mwalimu.
Kwa hiyo nadhani virutubisho viwekwe na tutaweza kupata wanafunzi wakisoma na wafanye vizuri kwenye curriculum.
Naam.
Naam, tukiachana na hayo pia bado nataka turudi hapa nyumbani na tuweze kuangalia wale mabingwa wetu ambao wametuwakilisha kule Budapest, Hungary.
Kabisa. Budapest, Hungary.
Nadhani kule mambo yamechemka na Kenya this time round hatukuacha nyuma kwa sababu tumeweza kujivunia 10 medals.
At least tukifika kule Hungary, at least Wakenya tuweza tabasamu kwa kile chenye tumefanya.
Ndio.
Kabisa.
Ni kweli. Sababu ya kutabasamu iko kwa sababu hata jana nilimuona Mheshimiwa Moses, I mean Ichung'wah.
Ichung'wah, Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah.
Naam.
Wa kwanza akaweza kumpongeza yule nani Mary Moraa baada ya kumaliza na kunyakua ubingwa ule wa wanawake.
Mary Moraa.
Kwa hiyo kilichofanyika kule Budapest ni kwamba hadi kufikia sasa hii Kenya walikuwa na medali 10, tatu zikiwa ni gold, tatu silver na nne ni bronze.
10. Naam.
Umeona?
Nadhani huko kwenye baridi yetu.
Mwaringa, kwa nini wewe unaona Kenya upande wa riadha wanafanya vizuri sana? Ni kwa nini? Na si kwa mchezo haswa pengine kama kandanda ama volleyball ama basketball. Kwa nini wewe unahisi Kenya inafanya vizuri hasa kwenye riadha? Hasa hasa mbio za masafa marefu.
Unajua lakini naona kama ni tuseme ni management ya unajua mambo ya riadha na mpira mguu vitu tofauti.
Ndio.
Sasa watu wengi waona hii ndio rahisi kuliko mpira. Unajua mbio wewe ukishatoka mbio ukishapita mtu choko wa kwanza na zile alama ama tuseme dakika zako ni nzuri. Wewe tayari ni mzuri, lakini kule ujue kuprocess, ujue kuchenga, ujue vitu vingi. Sasa unakuta wengi wanakimbilia huko.
Ndio.
Hapo leo wenzetu wa kule up countries kule watu wa kutembea mbio sana, dukani mbio, kila pale mbio. Sasa unakuta kwao ni kama chakula chao cha kawaida kutembea mbio.
Ndio.
Sasa itakuwa rahisi kuliko mtu ambaye anacheza mpira, ni ngumu sana.
Naam.
Lakini ukisema hivyo hivyo, mbona basi huko unakosema kwamba watu wakienda dukani wanaenda mbio, wakifanya mbio, mbona kusitokea wachezaji wazuri wa mpira?
Naam. Wazuri.
Kwa sababu na mimi ninachofahamu kwamba ili uwe mchezaji mzuri wa mpira lazima uwe na mbio kwanza, lazima uwe na pumzi.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo usiniambie tu wewe ni mchezaji mzuri lakini hata kukimbia kwenyewe huwezi.
Unaweza kuwa na pumzi na wewe huna mbio. Unaweza kuwa pumzi na una mbio. Sasa
Lakini utadumu kwenye mchezo sababu pumzi unayo.
utadumu ndio, lakini sasa kama hauna mbio na una pumzi itakusaidia. Yule mwenye mbio atachoka haraka au bado uko pole pole. Si hayo akina Kante.
Labda nimsikie mmoja hapa anali.
Mimi labda naweza changia upande huo, tuseme nchi yetu, taifa letu kidogo tumebarikiwa.
Naam.
Climate yetu ni kitu ambayo ni yetu ni yenye ambayo imebarikiwa na upande wa hali ya utulivu na upande wa yale maeneo ya bonde ile ya Ufa ile. Tumeona Eldoret kule milima milima nini na nini. Sasa ni kitu ambacho kimesaidia sana watu kujikuza upande wa mbio, upande unapata wakimbiaji wengi sana wametoka maeneo kama hayo. Juu ni maeneo ambayo yana milima na ni maeneo ambayo inaruhusu mtu ukifanya mazoezi inaruhusu mwili wako ukue, yani ukue fit
Ndio.
Hakuna joto lingi, hakuna joto jingi.
upande huo. So ni mojawapo ya vitu ambavyo Kenya tuweza jivunia navyo. Ni tumebarikiwa upande huo sana.
Ndio. Upande wa weather.
Upande wa weather.
Hata kuna wakati unakuta wachezaji wengine wanatoka nchi zingine wanakuja kufanya mazoezi hapa Kenya, na wengi wanafanyia kule kule up countries sababu ya hali ya hewa.
Naam. Kufanya mazoezi. So ni mojawapo wa sababu tosha kabisa. Tumebarikiwa na hiyo hali kabisa.
Mi nadhani Mwenyezi Mungu hawezi kupa kila kitu.
Naam.
Uweze ukapewa ukabarikiwa na hewa, hali ya hewa, ukabarikiwa na wachezaji wazuri upande wa soka, riadha na so mi naona Kenya upande wa riadha tumshukuru Mungu kwa hilo.
Wazuri kabisa. Licha ya hivyo, nayo tupongeze hii kamati yetu ya riadha hii, wamewekeza sana upande huo.
Ndio.
Sasa mafanikio hayo kutokea lazima tuwe yamewekezwa sana, na tumeona tunapata mafanikio kama hayo.
Naam. Na si tu unaona kama unavyosema hiyo kamati ya andalizi ama inayosimamia mambo ya riadha, utakuta wale wakongwe ambao walishamiri kwenye hii michezo ya riadha ndio wao wamepewa hizo nyadhifa.
Naam. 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 Nyadhifa
Nikimwongelea Keino, Kipchoge Keino, na nani mwingine yule mkongwe yuko mmoja pia anasimamia.
Keino kabisa kabisa. Naam.
Kwa hiyo unakuta mtu kama amefanya mambo ya riadha mpaka ameretire bado ana ile passion.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo unapomregesha pale kwenye usimamizi, anakuwa anasimamia sio kama kazi tu, lakini anaifanya na moyo wake.
Kazi tu kama passion na moyo wake ya. Ye anajua ni kitu gani.
Unlike ukachukue mtu uje mwambie wewe kaa hapa tu kama manager utakula mshahara, yeye hana shida. Lakini wakati anapoandaa team kuipeleka pale nani Hungary Budapest, anakuwa na ule msisimko na ile hamaki kutaka kwamba hii timu ifanye kama nilivyofanya mimi.
Naam. Msisimko kabisa kabisa.
Umeona? Nadhani hiyo pia imechangia kubwa. Basi itabidi waziri wa michezo huyu Ababu Namwamba aweze kuadapt.
Kabisa. Naam. Kwa adapt hiyo hicho soka na hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tuna fail upande wa football.
Hakikishe pia upande wa soka anatafuta masogora wetu.
Wengi wamekaa kitengo cha hasa mchezo.
Naam.
Pengine kuna mtu amepewa kitengo fulani cha mchezo na hata kucheza mpira. Sasa utakuta yeye amekuwa pale, lakini ku notice kwamba huyu player ni mzuri ama hawezi, hayuko.
Ndio.
Lakini sasa wana upande wa mbio, mtu ambaye anajua huyu atakuwa na mbio, huyu ana mbio, huyu ana pumzi, hajua kuchagua.
Naam.
Sasa unaweka mtu pale ambapo yeye hakucheza.
Ni kweli.
Au ujifanya kina Mourinho bwana.
Ni kweli.
Sasa hizo ni vitu
Na kwa hiyo hapa yuko Faith Kipyegon ambaye alichukua dhahabu kwa mbio za mita 5,000 na 1500 mtawalia.
Fet kipyo. Naam. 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 500 ya. Kongole kwake, maana naona huyo alitusaidia sana.
Huyu yuko vizuri huyu.
Yuko vizuri.
Unajua mnaangalia mchezo lakini ukiona bendera yenu imepeperushwa hivi unasikia kidogo hatari kama uko huko. Unasikia raha sana.
Na kuna Mary Moraa pia
Sasa ni vizuri.
Na Mary Moraa.
mita 800 kwa wanawake pia akachukua gold.
Naam. Akachukua
Lakini naona mambo hayakuwa vizuri kwa jamaa yetu sprinter huyu Omanyala,
Somanya
Omanyala ya.
Ferdinand Omanyala.
Alikuwa disappointed sana na results zenye aliongea sana, nilifuatilia akisema hakutarajia kama ingetokea mambo wakati wa finali, maana upande wa semi final, wa semi
ni mreme.
Semi ndio
ule ukimbiaji wa semi alikimbia vizuri na akachukua hata position 2, lakini wakati wa final alilalamikia mwili wake, hakutarajia uchovu katika mwili wake, ndio maana akapoteza.
uchovu. Ndio.
So bado tuna hopes naye
Tuko naye hivyo kwa sababu akipata ni wetu na akikosa pia ni wetu.
kabisa.
Lakini
Tutazidi kumpatia
Next
hata na
moyo.
time atajaribu kabisa.
hivyo hakuwa wa mwisho. Yeye alimaliza namba 7 na Wajua
Wewe unakataa kwa mwisho kabisa utaki.
Unajua kuwa wa mwisho hauna experience. Sasa wewe ndio wa mwisho, umevuta mkia. Umeona?
Mvuta mkia.
Afadhali uwe unaona kama Omanyala alikuwa namba 7.
Namba 7.
Umeona? So kwa kuna watu kama wawili watatu nyuma.
Naam.
Nyuma. Kwa hiyo at least tunaona kwamba hakuwa wa mwisho.
Hakuwa wa mwisho.
Umeona?
Naam.
Na pia tumeona kwamba amenyakua nyakua ubingwa hapa na pale. Kwa hiyo hii hutokea.
Kabisa.
Nakumbuka hata kuna wakati huyu Eliud Kipchoge alienda kwa michuano ile na tulikuwa tuna hopes.
Hutokea. Eliud Kipchoge. Tuna hopes ya kama tulivyomzoea.
Lakini then I don't know what happened. Akasema kwamba ilifika wakati akasikia masikio yake yameziba.
Masikio yake yamezibwa.
Umeona? Kwa hiyo ikamuaffect. Kwa hiyo tunamwombea ndugu yetu Omanyala asife moyo,
Naam.
Hata sisi pia tuna
azidi kufanya mazoezi na next time tuna imani
Naam.
atashinda. Na atashinda.
lakini hichi kitengo cha Omanyala kwa kweli ni kigumu sana.
Naam. Ni kigumu sana.
Hata ukiangalia wale ma legend ambao kwamba walitoka hapa kina Usain Bolt na Yohan Blake, umeona kina Tyson Gay, ni jamaa walikuwa wanatoka nduki, hapana machezo.
Naam. Naam. Kabisa. Nduki sana.
Umeona, utadhani ni risasi vile. Kwa hiyo ndugu yetu Ferdinand Omanyala, kulingana kwamba umri wake unamruhusu, so cha msingi hapa azidishe mazoezi, asife moyo,
Kabisa. Namruhusu sana. Kabisa.
Sisi kama Wakenya pia tumpe morale.
na sisi pia tunasema popote alipo Ferdinand Omanyala atusikie, na asife moyo kwa sababu Wakenya tuko nyuma
Kabisa.
Bado tunamwamini.
yake. Na kuna bwana mmoja huyu Daniel Ibonyo pia naye kwa mita 10,000 ya wanaume, yeye pia naye aliweza kuwa hapa.
10,000 ya wanaume.
Kilichonifurahisha ni kwamba Daniel yeye alikuwa wa pili akapata silver, alafu yuko Joshua Cheptegei wa kutoka Uganda, yeye alikuwa number 1.
Naam. Cheptegei. Naam. Naam.
Umeona? Alafu yuko Solomon Barega wa kutoka Ethiopia alikuwa number 3. Kwa hiyo unakuta yani kama wajamaa walipokezana, walicheza, walizunguka pale pale tu.
Walipokezana pale pale.
Lakini hawa Uganda mimi si kwa sababu unamwona Joshua Cheptegei, hili jina si la hawa jamaa zetu wa Nandi bana.
Naam.
Eh? Huyu bwana mimi naona alichukua uraia. Umeona?
Huwa yatokea,
Kuna wakati
Lakini uthibitisho hakuna.
huwa inatokea wakati mwingine.
Issue si uthibitisho. Unapochukua uraia,
Naam.
Majina pia hufanana bana.
hapana, iko namna hii. Wewe sasa hii Mwaringa ukichukua uraia wa Saudi Arabia, hautabadilishwa ukaitwa sasa ukaitwa jina la Saudia, utabakia
Naam.
Bado
kwa Athman, lakini uraia wako unabadilisha.
Uraia wako.
Kwa hiyo endapo ukienda kwenye mchuano utaona Athman Mwaringa sasa huyu ni nani? Umeona? Kwa hiyo itabakia kwamba wewe ulitoka huku, lakini kwa sasa una uraia wa nani, wa nchi nyingine.
Na mambo kama hayo hutokea sana, si jambo geni kwangu, maana ni mambo ambayo hutokea sana na wako wakimbiaji wengi kutoka Kenya wameamua kugeuza uraia.
Kwa hiyo ndio.
Yote inaletwa haswa Qatar, haswa haswa yote inaletwa sababu ya shida malipo.
Haswa haswa wengi walikuwa wanakimbilia Qatar. Na
Malipo ya nchi.
madonge nono.
Unakuja una mtu amefanya kazi nzuri kuwakilisha taifa, kija upande wa kulipa unakuta mtu amepewa pesa ambayo haitamsaidia mali, haimpeleki mahali popote. Sasa wakati mwingine inatokea vitu kama hivyo, anaamua acha mimi niende taifa hili at least kule ameahidiwa pesa kadhaa.
Anaenda pale anaidiwa pesa nzuri. Pale umekaa hujakimbia, umekimbia, umeidiwa mbele.
Wako Wakenya wengi waliamua wamefanya mambo kama haya.
ndio. Na kuongezea ni kwamba kabla tuanze show yetu hii, nilikuwa namueleza Mwaringa kwamba tunaona sasa kama mwanadada huyu Faith Kipyegon, umeona, medali mbili za dhahabu.
Naam. Naam. Faith Kipyegon.
Huyu kose kose hata atakuwa anarudi na kitita kama cha milioni 30 pesa za Kikenya, umeona.
Naam.
Lakini pale pale kuna ushuru lazima alipe.
Kuna ushuru kabisa.
Umeona, kuna mambo utasikia kuna agent fee, sijui mara kuna pesa ya coach, sijui kuna nini, kuna broker pale.
Naam.
Umeona, kuna makato, unakuta pengine yeye ataambulia kama milioni 15.
Kabisa.
Umeona? So nadhani hiyo ni mojawapo ya sababu zinafanya wenye vipaji kama hawa wanatorokea nchi
Wanakimbilia nchi zingine kabisa.
Kule nchi za nje wana hizo vitu kama vinakatwa katwa na hiyo serikali, si wewe.
zingine.
So kuta pesa yako unaipata ikiwa full.
Ikiwa full.
Watu wengine wanakimbilia kule.
Naam.
Na hata kama wana makato yako, makato ni lazima yawepo.
Pesa kule ndefu.
Yawe
Lakini hiyo wanakata sana.
Lakini nadhani the rate at which wanakata huwezi kuilinganisha na hapa Kenya.
Hii inaumiza.
na hapa Kenya.
Na pia uwazi, umeona, kwa sababu wewe utaletewa pengine receipt tu uambiwe umekatwa hii, pay as you earn, pay before you earn, pay before you went, sijui nini, vitu vingi kabisa, umeona. Kwa hiyo unakuta ile hela yako ulioing'ang'ania na jasho lako yote inapotea.
Naam.
Tupata kidogo
Inapotea.
Na haswa hasa ukiangalia labda pesa kama ile haifiki kwa serikali, inaishia mifukoni mwa mabepari.
mikononi mwa watu.
Umeona? Nadhani ni moja wapo ambao kwamba serikali inafaa kuwa makini sana, sababu inavunja moyo.
Iangazie
Moyo ya.
Na ukiangalia kitu kama hiki ni jambo zuri sana ukipata nchi yako inakuwa represented International level.
Kabisa. Naam.
Umeona? Kwa hiyo nadhani hapa kama Wakenya, kama serikali wako na kazi ya kufanya.
Yeah.
Sana.
Umeona?
Waangalie sana hilo swala.
Kuna kibarua. Kuna kibarua.
Umeona lalama zangu hizo za Cheptegei huyu bwana. Lakini nadhani Waganda na Wakenya pia wanashare makabila, majina.
Makabila ya.
Kwa hiyo huenda ikawa huyu bwana ni wa kule kule, labda sisi tu lakini tuna imani next time Daniel Ibonyo anakwenda kuleta ubingwa nyumbani, umeona, sababu bado
Kila la heri, tumwombee, tumwombee.
na
Licha ya hivyo, wacha tuwape kongole, maana katika hizo medali walizonyakua in Africa tumechukua namba 1 na in world tumechukua namba 5.
namba 1 ndio.
So ni jambo la kujivunia,
Ndio.
Sana
ni jambo la
Safi sana, safi sana.
sana sana.
kujivunia sana.
Mimi nakumbuka enzi hizo, unakumbuka wakati wa kuna huyu mkimbiaji wa Ethiopia alikuwa akijiita Kenenisa Bekele na Gabriel Selassie, na kuna mwanadada alikuwa akijiita Catherine Ndereba, na mwingine kutoka Ethiopia alikuwa na Dibaba.
Ethiopia, Esa Bekele, Selassie, Baba.
Hao walikuwa wakituosha sana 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 sana, walikuwa wakituosha, walikuwa wakiosha sana kina
Sana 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 sana.
Watu wako mpaka vitabu.
Paul Tergat,
Wako mpaka vitabu wa watu.
Ni kama venye yule mwanadada ni kutoka Ethiopia, I think anajiita Sifan Hassan.
Sifan Hassan, naam,
Mwanadada alikuwa, niliangalia katika hizo mbio alizokuwa akikimbia, alijaribu kujaribu kutaka kuvunja ile rekodi ya Faith Kipyegon, lakini alionyesha kuwa bado hapo umefika.
ndio hapo umefika, kaa utulie.
Na ni mwanariadha mwingine ambao ni mtajika, anajulikana sana, ni mshupavu, ameshinda sana, lakini kwa upande wa Faith Kipyegon naona alipigwa chenga kiasi.
Mi naona kwa sasa hii Wakenya tumeimarika, kwa sababu hata hapa kwa mita 800 alikuwa Mganda alikuwa hapa 800 ambapo Mary Moraa alichukua ubingwa, kulikuwa na mdada wa Kiganda hapa, nimemsahau jina lake kidogo, lakini nadhani aliambulia kama namba 4 4 5 hapo.
Naam. Mita 800 alikuwa Muganda ya Mary Moraa. Naam. Naam. Nambari. Naam.
Kwa hiyo unaona sasa hii Ethiopia hawatusumbui sana vile, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa nikimwona Kenenisa Bekele nasikia
Kabisa.
Ni
najihisi vibaya sana, kwa sababu najua huyu ndio atakayemtoa Paul Tergat.
huyu anatusumbua.
Na wakati huo sisi Paul Tergat na Keino kwa ni watu ambao tumewaaminia.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo big up sana kwa Wakenya kwa kutuwakilisha vizuri kule Budapest.
Wakenya.
Na tukiendelea pia ligi yetu ya hapa nyumbani imeanza. Ndiyo imeanza, na cha kunichekesha zaidi kuna wale tunasema the underdogs ambao walikuwa ni Shabana na Murang'a.
Underdogs. Shabana Murang'a Seal.
Murang'a Seals
Wao ndo waliamua kufungua tena uwanja wao.
hao ndo walikipiga tena na Murang'a Seals wakaweza kuwafunga Shabana.
Naam. Na si Shabana wao ndo walikuwa mabingwa.
Shabana wao, Shabana na Murang'a ndo waliipanda daraja.
Walipanda daraja, lakini kuchukua taji Shabana ndo walichukua taji.
Shabana ndo walichukua taji.
So ni kama kulipiza kisasi, kama sisi ndio tulikuwa na uwezo zaidi kuliko nyinyi. Kama nyinyi mlienda kama position
Na uwanja
Inaleta utamu, inaleta utamu, inaleta ile ticha mchezo.
1. Naam.
kabisa. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba mashabiki walijitokeza kwa wingi, wakajaza uwanja wa Raila Odinga ambao uko pale Homa Bay, wakaujaza.
Sana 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 sana. Naam.
Tuendelee hivyo hivyo.
Tuendelee kujaza uwanja. Lakini pia timu yetu ya nyumbani Bandari haikuanza vizuri, sababu iliweza kunyukwa na Tusker FC bao 1-0 tukiwa nyumbani.
Haikuanza vizuri kabisa. Wanamvinyo waliupiga mwingi sana.
Wana mvinyo walipiga mwingi. Gor Mahia na Sofapaka walitoka sare ya 1-1.
Sana. Naam.
Umeona Kariobangi Sharks na Polisi walienda 0-0.
0-0.
Lakini kuna mechi ya Kakamega Homeboyz na KCB.
Naam.
Hawa na benki hawa iliahirishwa.
Iliahirishwa hiyo mechi ya
Na kuna Nzoia Sugar na Ulinzi.
Nzoia na Ulinzi.
Nzoia aliweza kumpiga Ulinzi Stars 2-1.
Naam.
Na Ulinzi amesajili, lakini huu ni mpira na mpira unadunda.
Na Ulinzi venye amesajili. Sasa shida iko wapi?
Tumeona Brighton wameuza, lakini bado mpira unaucheza mzuri.
Mpira bado unacheza.
Umeona? Pia FC Leopard, Talanta wao walitoka bila bila. Posta Rangers, Bidco FC pia 0-0.
Naam.
City Stars Wazito 0-0.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ligi imeanza na tunaomba mashabiki wetu pia waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kusupport KPL ligi yetu ya nyumbani hii.
Kujitokeza kwa wingi sana.
Sisi tunatakiwa tuende Bandari pale.
Naam, naam kabisa.
Hatuna uwezo wa kwenda Nairobi kule, lakini at least ikichezwa pale Mbaraki
At least iwe twajitokeza hata kama.
Ni pia ni mwana moyo pia.
ndio.
Nairobi si ati nasema moyo pia kwa sababu
Unajua tatizo sisi mashabiki wa huku hatuna zile tunasema fan clubs.
Ule kupenda soka, fan clubs ya
Umeona? Ingekuwa kuna fan clubs, unakuta ikifika wakati kama huu pengine timu kama Bandari inaenda kucheza Nairobi ama pengine kama ni Kisumu ama Western wapi kule, mshajipanga.
Nairobi. Naam.
Umeona, unajua kwamba kuna mashabiki 20 ama 15 wanaenda na gari lao ni hili, sehemu ya kulala ni hapa, pesa nini, kila kitu.
Kabisa. Naam. Naam. Kabisa.
Lakini wewe kama wewe utoke nyumbani sasa hivi umwambie umwage mkeo kwamba naenda kushangilia kushabikia Bandari.
Naam.
Umeona? Kwa kweli naona huenda mkakosana.
Kabisa.
weke unga kwanza.
Uweke unga mezani.
Samboka ya unga kwanza.
Mimi naona kile tunachokifanya Bandari kama inacheza tuhakikishe tumefika pale, tumepata tiketi zetu mapema, tujaze uwanja.
Naam. Naam, ni tujitahidi at least tukipata nafasi tuwe kabisa kabisa.
Sababu cha kusikitisha, kuna wakati nilikuwa naangalia Bandari na Gor Mahia.
Naam. Naam.
Gor Mahia walikuja wengi sana, wakaujaza uwanja wa Mbaraki.
Sana. Naam.
Umeona?
Hizo basi zinaingia kama
Mpaka wakatufrizisha sisi wenyeji. Kwa sababu kwanza walikuja mabasi yanashuka, yanapita na pale stage pale unaona mabasi, wakapiga kelele sana. Uzuri tu ni hiyo game kwamba tuliwapiga 1-0, umeona.
Yaani
Lakini mashabiki walikuja kwa wingi.
walikuja kwa wengi
Kwa hiyo changamoto iko kwetu sisi wa pwani, tuhakikishe timu yetu.
kama mashabiki kweli. Naam.
hata viongozi wetu hawawezi shindwa kutumia gari kama basi tatu. Lakini sasa mbaya ni vitu vya kwa mpaka kulazimishwa na mtu ambaye wewe tuchagua tukama viongozi shinda kutoa basi kiongozi, gavana shinda kutoa basi kama mbili.
Unajua sasa hiyo wanasema kutoa ni moyo, si utajiri.
Kabisa.
Umeona? Sasa inategemea, je, huyu kiongozi ana upendo gani?
Naam.
Ana upendo kiasi gani?
Maana kule zile basi zinakuja huku sidhani kama ni club. Ni hivyo hivyo fan club.
Fan club, pengine
Ama pengine mtu fulani amejitolea kwamba gari itatoa gari.
Mdhamini kutoka fulani.
wadhamini kutoka mahali fulani, na club zenyewe pengine zingine pia zina mpango wa
Huko ni tusiweze sisi.
Naam.
kuhakikisha inasafirisha mashabiki.
Mashabiki ya.
Unaona? Hata huku Hungary, Budapest, kuna mashabiki walienda.
Walienda.
Sijui tu ile protocol waliofuata ni
Asi wengi lakini.
Waliofuata, naam.
gani, umeona, ya kuhakikisha kwamba so and so, lakini lazima kuna kama ndege moja mbili zinapeleka mashabiki.
Kuna mashabiki sio. Ya. Hiyo ni mojawapo.
Alafu kuna baadhi walikuwa wako tayari kazi huko
Wale ambao wako kule kule Hungary wanashabikia timu zao za nyumbani, umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo changamoto tuko nayo hapo kuhakikisha, sababu wajua motivation ni kitu muhimu.
Naam. Ni kitu muhimu sana.
sana.
Unapocheza mbele ya mashabiki wako na unapata
Unajisikia kama hata kama uko ugenini sio kwa nyumbani.
Hatuwezi kaa kila siku tukilaumu Bandari wa perform ilhali mashabiki tunawaangusha kama
na sisi
Hatuendi kuangalia
mashabiki.
hatuwapi ile support wanataka.
Kule ile nafasi ya mashabiki kwa club.
Ndio.
Unakuta kama club kama tukisema Ulaya venye kuna club kama Liverpool, mahali ukifika stadium inaitwa Anfield, venye mashabiki hujitokeza kwa wingi na ile nduru wanapiga mpaka inakuja ile historia. Ukiangalia hivi unakuta timu ama klabu yoyote kufunga Liverpool ikiwa Anfield inakuwa ngumu sana.
Ni ngumu.
So mashabiki wanacheza nafasi kubwa sana kwa club kupata ushindi.
Mi naona tungechukua mfano wa karibu tu hapa ndugu zetu Tanzania.
Tanzania.
Wakati Simba inacheza ama Yanga ama Azam, na unakuta kwamba uwanja ule unajaa pomoni.
kama ya unajua japo moni kabisa.
Kabisa.
Unaona unajaa mashabiki kutoka kila sehemu.
Wale wenzetu wako anga nyingine sana. Hao wako vizuri.
Tunafaa tujifundishe.
Wanapenda mpira sana.
Naam.
Tuanze, mimi naona Modi tujifundishe kwanza na ndugu zetu wa Tanzania, ndio tuelekee Anfield kule.
Na ndugu zetu wa Tanzania.
Usitupeleke Anfield haraka haraka. Tushaona point yake bwana. Naam. Mpenzi mtazamaji, tukiendelea ni nataka tuangalie story ya red card.
Naam.
Sijui huu msimu tuuite msimu wa red card ama ni vipi? Kwa sababu wiki hii tuko match day 3.
Naam, naam. Day 3.
Match day 3 kama sikosei. Mechi mguu wa tatu.
Naam.
Lakini tayari ziko red card 9.
9. Naam.
Red card 9 ziko pale, umeona bwana. Sasa sijui nini nachangia, ni sheria Maringa zimebadilika ama jamaa wanachezeana sana rough ama ni vipi? Kwa sababu ziko red card zingine ukiziangalia
Unajua kuna unnecessary red card. Yaani ama kuna foul zingine ambazo za unapewa yellow kwanza. Unaweza fanya ka foul kadogo lakini matokeo yake upate umepewa red.
Naam.
Sasa hii kuchelewesha mpira yellow. Mwinuko umefaa kidogo yellow. Hizo na vitu vinachangia. Yaani sheria sasa kama ameweka tuseme uko tight sana.
Iko tight.
Hizo hii red card,
Mtu ameanguka yeye akilalamika na rangi yeye kwanza hata kuliko ile aliyefanya foul.
hizi sheria nyingi ambazo zimekuja sana.
Sasa mpaka rafiki yangu ameweza kukauka siku hizi Fernandez amebidi aongei tena.
Sasa hizi sheria nyingi ambao wamezileta EPL ndo ni donda sugu ambayo tumeliona kwa sahihi yani.
Naam.
Tumeona kama ni changamoto, yani sheria zimekuja nyingi sana upande wa soka.
Ndio.
Kwa makosa ambayo ilikuwa hatutarajii mchezaji anaweza pewa kadi nyekundu ama kadi ya njano, tumeona wachezaji wengi wakipewa hizo kadi. So ni rules ambayo wamezileta EPL, wamezi introduce sahihi, ni mojawapo ambao changamoto ambao ma players bado hawajazishikanisha, yani kwa ufupi hawajajua hili ni hili, hili ni hili.
Naam.
So ni vitu ambavyo itachukua muda sana mpaka
Ndio.
Lakini pia inasaidia maana sasa hakuna wasting time.
naam,
Mtu akishika mpira ania kurusha.
itachukua muda sana hadi wachezaji kuzoea.
Mtu akishaangusha inabidi mwingine anaelewa anatulia, mwingine akiwekelea anapewa rangi.
Naam.
Sasa hizi tutazoea, lakini si tutachukua muda.
Kwa sababu
Kuna wengine wamezoea zoea lakini bado.
match day 1 Burnley alipata kadi nyekundu.
Naam. Naam.
Alafu nadhani wiki hiyo match day 1 ilikuwa ni Burnley peke yake.
Ni Burnley peke yake.
Tulipokuja match day 2 tukakuta Liverpool wakapata kadi nyekundu, Wolves wakapata kadi nyekundu, Fulham kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, Wolves wakapata, Arsenal wakapata. Ha?
Haya, West Ham wakapata kadi nyekundu, Arsenal wakapata kadi nyekundu. Match day 3 ndio hii hapa, Fulham nao wakachukua kadi nyekundu, Nottingham Forest kadi nyekundu pia, Liverpool pia. Naona Liverpool amekuwa mteja mzuri sana wa kadi nyekundu hizi.
Wakadi nyekundu.
Lakini ni hayo watu wasema tu sheria sasa hiyo wameanza kuweka. Maana utakuta ile sema tuseme kama Van Dijk kilichomtwangia sijui ni kwa sababu alikuwa last man
Wameseka ngumu sana. Naam.
Naam.
ama ni sababu ni bakataki, lakini haikuwa harsh.
Unajua unapokuwa last man, umeona last man, tunamzungumzia last man.
Naam. Last man.
Last man ni mtu ambaye anafaa awe makini sana, kwa sababu encounter yote unaopatana nayo wewe huwa ni mtu anakwenda kufunga.
Awe makini kabisa.
Kwa hiyo yule mtu huwa umemnyima a clear scoring chance,
Naam.
Mezuia
umeona? Kwa hiyo huenda ikawa umemshika tu shati kidogo hivi, lakini Raif moyoni mwake akihisi kwamba ulimnyima ile chance ya kwenda kufunga, kwa hiyo pale anacheza na nadhani hawa ma last man wao hawana cha yellow, wao ni red card.
umeinterfere basi. Lakini si Van Dijk ni kama alipata mpira. Naona kama alipiga mpira Van Dijk, lakini mpira si alupata. Ama waliangalia bakataki kwa sababu yeye alishambulia kwa nyuma, alikuwa nyuma.
Wanasema alikuwa kwa nyuma.
Sababu bakataki watu itaitisia sana.
Mpira wanasema mpira plus the man, umeona? Alimpata na yule jamaa pia.
Nijaribu kuangalia mchambuzi mwingine kwa Sky Sports akijaribu kufafanua kuhusu ile tackle iliyofanyika.
Ndio.
Yaani kama mashabiki yani na wachanganuzi hawakutarajia kama mwamuzi angetoa kadi nyekundu. Juu tukiangalia katika ile makosa aliyofanya Van Dijk, kulikuwa na zaidi ya wachezaji kama watatu walikuwa katika hiyo line moja.
Ndio.
So yeye alikuwa last man, lakini kulikuwa na wenzake, tuseme kwenye line alikuwa na wenzake zaidi ya watatu.
Kwenye line ile. Ndio.
Katika ile kosa alilofanya alitoa maamuzi ya haraka kupiga kadi nyekundu kwa Van Dijk, na hilo nimeangalia sana.
Mimi nadhani ni ile ya back attack tu. Yeye alichukua hiyo kwa sababu yeye alivamia kwa nyuma na hiyo huwa sheria haitaki kabisa.
From behind.
From behind huo ni rangi tayari.
Na.
Back attack ina rangi tayari moja kwa moja. Sasa pengine anachukulia hapo bana kama Van Dijk mpira alipata. Sasa
Lakini kuna tetesi kwa FA, Van Dijk huenda akapata only one match ban ambayo ziwa zimesagaa kwa mtandao mpaka saa hii. Van Dijk juu katika ile kosa alilofanyia juu hakuwa tuseme last man, ingekuwa ni yeye aliyekuwa last man player hapo, yeye against yeye, lakini ukiangalia upande wa hiyo line kuchora ulikuwa na zaidi ya wachezaji watatu ambao pia naye upande huo sidhani kama mwamuzi alikuwa anastahili kumpa kadi nyekundu.
Ama ingekuwa ni yeye against the player. Alifanya jambo la mimi nataka nikuunge mkono kwa sababu tunapomzungumzia last man hatumzungumzii defender peke yake, tuseme kama Van Dijk, hata yule striker, tuseme mfano kama Marcus Rashford wakati ame fall back, umeona, akajipata yuko one on one na striker mwenzake, yeye anakuwa last man, umeona, na kama atafanya dhambi inabidi kama last man ni straight red card, umeona.
Naam. Kabisa. Naam. Na striker mwenzake. Naam. Naam. Kabisa.
So mi naona yule referee aliona pengine huyu ni Van Dijk na huyu ni defender na pia ameattack from behind.
Naam.
Kwa hiyo nadhani akakusanya hiyo akaona huyu anachofanya ni red card.
nadhani hiyo back attack maana hakuwa last man.
Ndio.
Ni back attack.
So ni vitu ambavyo
Mimi naona hizi red card kwa kweli zimekuwa nyingi, hata kule La Liga zimefika 6.
zimefika 6 La Liga.
Umeona, match day 3 zimefika 6. Jamaa yani sasa hakuna mchezo.
Ni vizuri wacha iwe hivyo kwa sababu hawa player wengine wanapiga ni sasa rafu ambazo zina maana.
Ni kama huu msimu
Kwa hivyo wacha iteseke.
haswa haswa Premier League,
Utajinyosha wenyewe.
Naam.
ilifikia wakati ikawa Premier League ni very dangerous.
Umeona, unsafe for players kwa sababu jamaa alikuwa anapiga tackle
Kabisa.
Sasa kidogo ina afadhali.
zingine za kutisha. Kama wakumbuka Peter Cech.
Peter Cech.
Peter Cech alimaliza na lile kofia lake lile, na ile ilikuwa ni tackle ya Shawcross.
Naam.
Umeona? Wengine wakavunjana miguu, lakini at least kama mpaka kamaliza hivyo hivyo.
Ivaa kofia mpaka maliza hivyo hivyo.
So mimi naona kama wataweza kuirevise ile sheria ili mtu anapoonyeshwa kadi nyekundu kusiwe na zile lalama kwamba sijui oh huyu amefanya nini, kwa sababu haipendezi.
Nyingi sana.
Leo mchezaji amepigwa kadi nyekundu, tunajua huyo amekosa kwa game mbili
Naam.
Ama tatu.
ama tatu, tena kesho jamaa ameenda kwa appeal kule, unamwona amerudi tena pale, umeona, inakuwa si vizuri. Kwa hiyo mimi naona, lakini bado mimi kuna kitu sielewi, kwa nini kutokea lalama?
Si vizuri kabisa. Naam.
Kwa sababu kabla huyu jamaa afanye uamuzi kuna fourth official, kuna
Naam. Kuna photo official
Kuna VAR.
VAR, umeona, msema kweli.
no.
Lakini cha ajabu hata baada ya VAR kuja bado tunaona kuna mistake, kuna decision nyingine zinafanywa haziridhishi.
Kuna misunderstanding by the VAR officer VAR na RRI.
Ya, hilo ni mojawapo ya sababu unachokwambia waamuzi siku hizi wamekuwa na kile wana kama kile kitu wanakuwa na kama kabifu fulani.
Naam.
Hiyo tuseme tu ukweli, marifari wa Uingereza wanafaa kuangalia hilo swala. Maana kuna story imekuja kwa mtandao last week.
Naam.
Kuna wakati Webb alikuwa VAR referee, lakini juu rafiki akasema wakati huo akichezesha mesha alikuwa Mark Dean, lakini akafanya makosa.
Ndio. Macdin.
Webb alichosema katika mtandao kusema nilishindwa kumrekebisha rafiki yangu kwa maamuzi iliyofanya. So ni vitu ambavyo VAR na marifari katika uwanja wanafaa uangalie sana, na EPL sana hizo vitu vimesagaa.
Mimi naona ni sheria tu waziweke wazi tu.
Naam.
Sababu kuna wakati tunasema offside ni mwili mzima. Sehemu rejelea ya kitambo. Sasa sasa hawaelewi.
Wamebadilisha.
Sasa weke vitu wazi. Alafu yule mfumo wa VAR, yani communication ya VAR na ref ilete mpaka sisi tusikie, ingesaidia.
No. Ndio.
Ama kwa shafikia pale pia italeta wazi. Je, wana communicate vipi?
Mimi naona iko hivi.
Naam.
Referee, center referee huwa anafanya maamuzi. Lakini ikiwa yale maamuzi pale katikati pale kwenye uwanja kuna lalama zaidi, inabidi anafanya confirmation kule kwa VAR.
Confirmation.
Lakini ni ngumu VAR wamuite wamwambie hapo unafanya. So VAR wanamuita tu kama kumuinterpretia kwamba hapa kilichofanyika ni hiki hiki, kwa sababu pale kando kuna ile monitor, anakwenda anaangalia, oh, hapa imefanyika kadha kadha wa kadha.
Mimi naona ref ndio anahitaji VAR kuliko VAR kwa sababu yeye ndo anaenda pale ndo anaambia.
So umeona, anamaliza, halafu uamuzi wa mwisho yeye ndo anatoa, ndo final.
So tuseme referee ndio final decision hutoa.
Kwa hiyo hawa marefari lazima wahakikishe kwamba wanatoa uamuzi wa busara, kwa sababu wao ndo wa mwisho. Hata akienda kwenye VAR ataenda, ndio maana unakuta sengine mchezaji anamlazimisha, anamwambia nenda kwa VAR, anamwambia subiri, chukua kadi.
Mara nyingine waendi.
Kadi.
So yeye ndo mwenye nani. No, so I think marefari wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba hawatoitoi tu kadi nyekundu, sababu kadi nyekundu sio nzuri.
Kabisa kabisa kabisa. Naam.
Na tukiendelea pia nataka tuangalie hii mechi baina ya Arsenal versus Fulham.
Fulham.
Hii mechi ilikuwa ngumu sana kwa Arsenal.
Ilikuwa ngumu sana na ilikuwa tamu sana.
Naam, hii mechi mimi nilijua kwamba Arsenal ataishinda bila wasiwasi wowote.
Naam. Naam.
Lakini sijui nini ilifanyika mpaka Fulham wakaenda wakapata red card, tena bado wakaenda wakakomboa.
Wakapata red card hivyo hivyo tena wakapata wakakomboa
Unahisi nini iliwasukuma Fulham kuhakikisha mpaka wanatoka japo na pointi moja?
na pointi moja.
Naam.
Fulham walienda kwa mchezo wakiwa wanajiamini na walikuwa na confidence sana, maana niliangalia katika mchuano wakiwa na imani huyo Arsenal tuna uwezo wa kumpiga.
Kwamba watampiga Arsenal. Naam. Ndio. Wa kumpiga. Ndio.
Licha ya hivyo Arsenal bado wako na ile system waliokuwa wakicheza nayo last season.
Ndio.
So ni kitu ambayo club nyingi nimekuta wameanza kuisoma sana.
Naam.
Wameanza kusoma michezo yao. So Fulham walienda na katika ile game wakiwa na imani ya kuwa Arsenal ni hii ya last season na walicheza mfumo huu huu.
Ndio.
Basi sisi tukijitahidi tukicheza mfumo huu huu na hawa watu tuna uhakika tunaweza pata hata kama ni sare ama ushindi. Na Fulham walicheza mchezo mzuri sana kabisa.
Ndio. Moringa. Haya maneno anayosema Modi unakubaliana nao kwamba mfumo wenu umesomwa, mfumo wa Arsenal umesomwa kwamba sasa hii haufurukuti tena. Kwa sababu tumeona Fulham walikuwa chini lakini wakaweza kukomboa, wakalazimisha sare ya 2-2.
2-2.
Una yapi ya kutuambia?
Mfumo wa Arsenal huwa sasa sio msimu jana.
Naam.
Ule mfumo wa msimu jana tukianza nao hatuja na hakika ingekuwa tujafungwa sasa hivi. Kwa sababu mfumo wa msimu jana pengo ni Xhaka peke yake.
Ndio.
Naam.
Ambao tazamia pale pa Xhaka aike Rice. Lakini sasa unaona amechange. Sasa hii back two na nani? Msimu jana alicheza Partey.
Pate.
But
Msimu jana tulikuwa na Havertz. Msimu huu tofauti kabisa form bali hata tukocheza hivyo kabisa. Maana sasa tunacheza kung'ang'ana. Ndio football ni tamu lakini kufungaji hakuna.
Hakuna.
Sasa system hiyo ambayo sasa tena sio anatafuta nini, lakini game ya kwanza aling'ang'ana. Game ya pili akang'ang'ana.
Naam.
Yeye juzi hata karibu kabisa. Kuna kitu sio anatafuta kitu gani?
Ndio.
Analazimisha Partey na hapo zocheza.
Naam.
Wajua unapofanya sajili zako nzuri haswa haswa kama mchezaji kama Kai Havertz, itakuwa si sawa kumweka bench.
Naam. Kumweka benchi yao, ukiangalia thamani ya mchezaji.
So mimi kile kitu nitakwambia ni kwamba mkufunzi huyu Mikel Arteta, umeona labda anatafuta ile wanasema cream team.
Naam.
Unajua kuna ile team huenda ikawa haina wachezaji wazuri zaidi, lakini ikawa inacheza mchezo mzuri.
Mchezo mzuri.
Mchezo mzuri, umeona? Lakini hapa swala la kumchezesha Partey pembeni ndio mimi sijakubaliana nalo.
Naam.
Kwa sababu unamkuta Partey anapocheza kule pembeni inakuwa mchango wake ni mdogo sana kuliko akiwa angecheza safu ya kiungo pale.
Lakini hatujawahi tuona Partey ameuza, labda amecheza, amefanya blind passes, amefanya makosa na ile position anayocheza.
Umeona? No, issue si kufanya makosa.
Si kuuza lakini hata
Huenda inaweza ukawa ukafanya makosa, lakini mchango wako pengine ni 20% na wewe tunajua unatoa 80%.
Naam.
Sijui kama umenifahamu hapo.
Naam.
Sasa Partey anapocheza katikati, mchango wake huwa ni mkubwa zaidi kuliko kucheza wapi. Hata fadhali angebadilisha system akasema anacheza madefender watatu.
Watatu.
Umeona? Then Partey akarudi katikati wakajaza ile nini. Umeona? Lakini nadhani kuna kama anavyosema Waringa, kuna kitu anakitafuta.
Naam.
Umeona? Na unajua hicho kitu wakati unakitafuta
Pia ile haimpi nafasi ya
si sahihi, alikuwa tafuta yuko nyuma.
watu hawakusubiri.
hawakusubiri.
Umeona? Na mtu kama Fulham anakuta kwamba hata ukiona kwamba Partey anacheza pembeni kule, hapa lazima kuna weakness.
Kuna weakness, tutumie hii.
Tutumie hiyo weakness. Yeah.
Na hiyo ndo sababu tosha Fulham waliifanya. Walionyesha uwezo wao.
Si Fulham, hizo game zote tatu tumeng'ang'ana sana kama wamsha.
Game zote tatu zilikuwa za kung'ang'ana, ni kweli.
Na kwa sababu kumabadilika, angeweka tu vile vile kawaida tu. Ule upande hivi hata kama alikuwa ameumia Zinchenko, kama kuna pale penye mtu ameumia aweka tu replacement pale pale, usibadilishe formation.
Lakini Mwaringa
Replace pale pale.
Unakoroga watu.
anjaribu kutaja kuhusu wafungaji. Sina muona Nketiah yuko ni mzuri, Jesus amerudi pia.
Ndio.
Sasa unajua hata Nketiah aliingia kutoka kitini.
Wafungaji wapo, Havertz yuko.
Nketiah sasa sasa kuna vitu vingine
Kutoka bench.
Pre-season alicheza.
ambavyo kuna hata kama Jesus ukianza mpiga zoezi, kwa nini asimwanzishe? Basi kama ataanza hiyo dakika 60 weke.
Lakini
Kuna kitu anatafuta ambacho anaharibu.
yote tisa kumi, Arsenal ni timu ambayo haiegemei sana, yaani haitegemei wafungaji wake kupata mabao.
Na kwa nini lazimisha Havertz? Afungaji.
Naam.
Ukiangalia toka enzi hizo, Arsenal imekuwa ikifunga mabao na kina Fabregas, mawinga wale kina Rosicky, kina nani, umeona.
Fabregas.
Kwa hiyo nadhani labda sasa iwe ataka sasa kubadilisha mfumo wawe kwamba magoli yao mengi wanayavuna kupitia wafungaji wao.
Ni watu ambao hawategemei kubadilisha mfumo kwa mfungaji wao striker.
Umeona? Labda kwa hapo.
Naam.
Basi hiyo nayo angalia itamletea madhara sana.
Umeona? Mimi naona tumtumie ujumbe Arteta ya kwamba anachokitafuta kitamramba.
Kitamramba.
Naam, tukiendelea mbele, nataka tuangalie pia game ya Manchester United versus Nottingham Forest.
Nottingham Forest.
Game ambayo ilianza vibaya sana hii. Kwa sababu nikisema hivyo, dakika ya pili Nottingham Forest alikuwa tayari ashacheka na wao.
Naam. Ashacheka na wanyama Awoniyi.
Kijana Nigeria yule Taiwo Awoniyi, umeona.
Nigeria. Awoniyi.
Na dakika ya 4 Boly yule defender wao pia akacheka na wavu, umeona.
Kijana mzuri sana. Naam. Akacheka na wapi? Naam.
Kwa nini unahisi Manchester United wanafungwa magoli ya rahisi rahisi vile?
Ya Rais Rais.
Ndio.
Hiyo ni mojawapo wa changamoto ambayo Ten Hag anaipitia kwa sasa hii.
Ndio.
Maana tumekuta, tuanze kwa upande wa midfield.
Naam.
Casemiro si yule mwenye tulikuwa tumemzoea.
Ndio.
Casemiro amekuwa amedorora upande wa uchezaji wake. Tumeangalia Eriksen amejaribu kumwanzisha katika hizi game mbili tatu, naye tumemuona naye ni mtu wa kujisahau sahau.
Naam.
So upande wa midfield wameanza tena kudorora.
Naam.
Tukiangalia upande wa bench kuna kijana kama McTominay.
Ndio.
Kijana mzuri sana, mkabaji mzuri, lakini tumeona Ten Hag amemwacha nje. So upande wa midfield Manchester United wameanza kudorora. Tukija upande wa defensive nayo tumeona wamekosa Luke Shaw.
Luke Shaw.
So ni mojawapo wa sababu ambao Manchester inawafanya wanafungwa mabao ambao hawatarajii, maana upande wa defense yao Si ile yenye ulikuwa umezoea.
Naam.
So ni changamoto ambayo Ten Hag anapitia kwa sasa.
Kwa hiyo unachoniambia wewe ni kwamba defense yao haijatulia, ikisababishiwa na midi.
Haijatulia, si ile yenye na midfield kabisa.
Kwa sababu kama midi inakuwa inavuja, ina maana defense yenu iko exposed.
Vinavuja kabisa. Utalaumu sana madefender, lakini ni kitu ambayo inaanzia kwa midfield.
Ndio.
Midfield kama Casemiro atarudi venye alicheza last season, sitarajii kama blunder kama hizo za kufungwa bao kama hizo za haraka haraka zingetokea.
Naam.
Naam.
Mwaringa. Tuliona ilipofika kipindi cha pili Manchester no, kabla tuende half time walikuwa wamejitahidi, wamekomboa bao moja.
Naam.
Kwa hiyo walivyorudi kabla ile red card wakawa washapata bao la pili. Nini ilipelekea mpaka wao kuamka? Kwa sababu tuliona waliamka wakaleta pressure, kwa sababu mpaka red card ikapatikana, penalty ikapatikana, mpaka wakawa kidedea. Nini ilichangia ama uliona utofauti gani?
Tajriba ya kocha. Kwa sababu yeye aliporudi kwa dressing room ni kama kuna kitu aliambia player wake.
Ndio.
Sasa hii game ya kwanza tuliwin, hii ya pili tukapoteza, hii tusipoteze.
Ndio.
Sasa kuna ile harass ama placement ya wale player kuambia kwamba jamani tujitahidi. Kwa sababu hiyo game porudi hata kwa hakuwa mpiga sabu.
Jitahidi.
Lakini utakuta wale wale press vizuri. Ukisha kama kuna mtu mpya ameingia hata hakuwa mtu mwingine.
Wakabadilisha.
Hao wenyewe kwa wenyewe tayari. Sasa kama walisikiza mawaidha ya coach vizuri na wakatilia maana.
Ndio.
Kwa sababu hiyo changes haikuwa na hakuna mtu alipiga sabu lakini walibadilisha.
Na.
Na hapo katikati ndio bado kuna shida man. Bado kuna shida hapo katikati kwa sababu kuna wakati wanapanda vile viungo na virudi pale katikati pale kana shimo. Sasa uta opponent wanapita vizuri tu kama hakuna mtu.
Kama hakuna
Kabisa.
Sasa wewe ukisha katikati pako wazi defense sio kama umewacha peke yao kama hakuna guard. Unajua midfielder wao defend ni guard ya midfielder.
Naam.
Kitambo pite mid defender anajua atakwenda vipi. Haya kama katikati hakuna mtu. Sasa unapata defender ni huyu tayari.
nakwenda. Ndio.
Sasa unakuta ni defender na golikipa wacheze vizuri. Haya sasa na one on one kipa one on one ni De Gea na hayuko. De Gea
Na okay, sawa. Na mimi ninachoona kama unavyosema huyu Erik ten Hag kuna uamuzi wa busara aliufanya, kwa sababu ni kama zile game mbili za nyuma alikuwa anamlazimisha Mount aanze, na ukimlazimisha Mount ikabidi sasa Rashford acheze katikati.
Mount. Naam. Katikati.
Game ya hii ya Nottingham Forest uliona nani huyu Rashford alicheza pembeni kule na alileta mashambulizi mengi sana.
Rashford. Pembeni.
Kwa hiyo mimi naona hapo kama yeye kama mkufunzi alifanya jambo la busara, kwa sababu aliona kwamba Mount, kumwanzisha Mount ndio kwa kunaleta shida, kwa sababu unapomwanzisha Mount inabidi Bruno Fernandes arudi katikati aje kushirikiana na Casemiro, na Bruno tunavyojua nature yake ni attacking.
Hawezi.
Kwa hiyo ni attacking na ni mzuri akiwa na mpira, lakini si mzuri kama hana mpira.
Hana mpira ya.
Umeona eh? Si yule mchezaji wa kwenda one on one ama aende akawin challenges zile, hawezi. Kwa hiyo ukimwanzisha Mount inabidi Bruno arudi katikati. Umeona? So hapo inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi naona alipofanya vile alifanya jambo la busara na nani.
Naam.
Kitu chengine nataka unielezee ile red card ambayo kwamba ilifanya Manchester United wakaweza kushinda bao 3-2.
Akapata ushindi. Yeah.
Unaizungumziaje ile red card? Kwa sababu nilisikia wengine wakisema kwamba ile it was not a red card.
Bado lalama zangu zitazidi kwa marifari wa Uingereza.
ni hapo kwa tunaongea.
Bado tunaendelea kutoa lalama zetu kwa marifari.
Mada bado rudia hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Ndio.
Kuna maamuzi mengine marifari wanaendelea kufanya ambao hatutarajii kama ni maamuzi ya haki kweli. Na tukiangalia upande wa VAR tunaona bado wanaendelea kunyamaza upande huo.
Ndio.
Ndio vitu kama hivyo inakuja mpaka after game unakuta timu fulani imeenda ama club fulani imeenda ku protest tena kujaribu hiyo red card
Kuprotest.
Tolea.
iangaliwe. So ni vitu ambavyo tuseme ni hizi rules mpya.
Lakini wanasema kwamba there was a clear contact. Yule defender alistretch mguu wake akamgonga, akamgusa Rashford na goti lake.
Alistretch mguu wake.
Umeona? Na hiyo ndio
Hiyo ndio iliangaliwa hiyo. Hiyo ndio ikapelekea
ikapelekea yeye kuanguka. So wengine wanasema kwamba it was not enough. Umeona? Lakini
Ya kupeana red card.
Haikuwa hashi.
haikuwa harsh, lakini mimi ninachoelewa ni kwamba iwe harsh isiwe harsh, lakini ilifanyika wapi? Hilo ndo tatizo.
Tuarudi pale pale kwamba by the way mwisho wa maamuzi ni refa. Sasa unajua pia Tunaongea mengi lakini mambo haya tutayaona mengi, wacha na tutayaona mengi.
Ndio.
Kwa sababu
Tujitayarishe na msimu huo kuona mambo kama haya.
hiyo red ni kama yani marefu sio amekasirika ama wataka kusikiza viari, yani wao
Toa kutoa.
Oh, anatoa kutoa. So ni changamoto sana ambayo ipo
Naam.
ni kila sasa ni bahati yako wewe utoke kwa red shauri yako, mimi nikipa red sawa tu.
kule. Ni msumeno huo.
Bas, nataka pia tuitupie macho game ya Newcastle na Liverpool.
Naam.
Pia hii game ilikuwa anticipated match kwa sababu kila mtu alishindwa kubashiri, na kama alibashiri sababu yeye alikuwa ni shabiki wa Liverpool.
Wonderful game.
Shabiki wa Liverpool.
Umeona, lakini watu walikuwa wanajua kwamba Newcastle atamshangaza Liverpool.
Naam.
Lakini cha ajabu Liverpool akapata ushindi baada hata kwenda chini na mtu mmoja, kwa sababu pia walipata red card hao, umeona eh?
Mtu mmoja.
Ile game ilifanywa match of the week kwanza kwa sababu kutoka nyuma dakika 26 red card.
Ndio.
Kutoka tena una hapo kwanza hiyo game hata sielewi. Kwa sababu sijui ni na kocha unajua alitumia akili ya ziada.
Ndio.
Kwa sababu mbali ya kwamba umetolewa mtu mmoja. Tumezoea timu zingine zirundike ma defender.
Ndio.
Huyo jamaa anatoa ma defender
Kama no, hiyo ni tactic.
yaani yeye alishangaa sasa mpaka tuseme hai anafanya nini huyu?
Bala kwa defend asiongezwe nyinyi.
Mpaka anatoa wa defender. Sasa
Wajua wanasema kwamba the best way to defense is to attack.
sio
Taka, naam.
Umeona? So endapo wewe utakuwa umepata red card, halafu ukadecide sasa wa defend. Wajua sasa ni
utampatia opponent nguvu sasa.
yuaje yeye ya kushambulia. Kwa hiyo katika yale mashambulizi 10 yaliyokutupia,
Sababu wenye mwaka kazi yao ni kuzuia.
Naam.
huenda moja likawa successful, akapata bao.
Kabisa.
Kwa hiyo naona Liverpool walifanya jambo la busara sana.
Naam. Tufanya jambo la busara sana.
Umeona? Nadhani mimi nilivyoona ile bao lilifungwa nilijiuliza tu hapo alipo Modi atakuwa yajihisi vipi.
Naam.
Umeona? Lakini pia tuseme hivi, kuwa less na mtu mmoja sio tatizo.
Sio tatizo, ni kweli.
Tatizo ni je, chance inapotokea unaitumia?
Inapotokea utaitumiaje? Ya.
Umeona?
Bado nakwambia siku zote nasisitiza hiyo, football is a game of chances.
It's a game of chance.
Ukipata chance yako itumie vizuri, na hiyo ndo tuliona Nunez alipoingia katika dakika kipindi cha pili, hiyo dakika aliingia dakika 77, na baada ya dakika 3 2 82 akapata chance na akaitumia.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Dakika 93 akapata chance ya pili akaitumia. So hiyo yote Newcastle walishindwa kutumia chance zao.
Akatumia.
Bado ni hiyo experience kwa hawa makocha.
Newcastle walishindwa kutumia chance zao.
Na mwingine alimlemea mwenzake huko. Sababu utakuta tena yani Klopp ile bao ilipofungwa, hii ishara unajua ina mambo mengi sana.
Tumieni akili.
Tumieni akili.
Alipofanya hivi.
Tumieni akili yenu.
Kwa sababu mimi niko nusu, nimepiga sub na nishakomboa bao nikiwa manless.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Tena hivyo hivyo sitaweka kama defend na kama nashambulia mimi.
Nataka ushindi.
Maana alishambulia. Nafikiri walibakisiwa watatu kule nyuma tu. Wewe alikuwa ameweka mashambulizi mbele.
Kabisa.
Tulisema pengine nani Arnold hatamaliza lakini alijitahidi akamaliza.
Mimi na
Sababu Gordon alikuwa anampeleka mbio sana.
mindset yako unapokwenda kwa game ni muhimu sana.
Naam. Kabisa ni muhimu sana hii.
Na hicho ni kitu tulikiona jana na Klopp, kwa sababu aliwalazimisha wachezaji wake wawe na ile mindset ya ushindi.
Na yeye hakupanic.
Ya ushindi ya.
Umeona? Na ndio maana ona akaingiza mastriker pale, wakazidi kushambulia bila kujali kwamba huenda wakafungwa bao sababu wako less.
Naam. Naam.
Umeona eh? Na pongezi sana kwa Darwin Nunez kwa sababu ile chance kama angesuasua nayo, I think ndio ingekuwa the only chance na angeitupa
Na hizo bao zote mbili zinafanana. Mnalifunga hapo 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 na upande huo.
hapo hapo. Umeona? Pongezi sana kwa Nunez.
Aliingia tulimponda tukasema ai ameingia nani? Kwanza alitoa Diaz unajua ameshaharibu.
Ndio.
Naam.
Kumbe ana mambo yake.
Ana mambo yake.
Mna kocha wa
Safi sana, safi sana. Na basi tukimalizia nataka tupie macho nani match day 4 ambao kutakuwa na Luton Town versus West Ham, Sheffield na Everton, Man City na Fulham.
Usia Man City na Fulham.
Man City na Fulham, Maringa, naomba unipe ubashiri wako kwenye Man City na Fulham.
Man City na Fulham.
Naam.
Man City watasumbua Fulham sana sana.
Jafa.
Sababu wengi utaangalia hiyo game ya Arsenal na Fulham, lakini Arsenal wenyewe ndio walidorora. Kwa hivyo usifanishe Arsenal na Man City.
Naam.
Ndio.
Hiyo watu hiyo basi hiyo watu akilini kabisa kwamba hapo basi Fulham watasumbua Man City.
Watamsumbua sumbua City.
Hasumbui kabisa Man City. Hiyo 3-0
In favor of Man City.
Man City.
Chelsea Nottingham Forest.
Chelsea na Nottingham Forest. Chelsea nimeona wameanza kuinuka sasa hii.
Ndio.
Ya, tuna matarajio watashinda katika mchuano. Watashinda ushindi wa hata kama ni ushindi mwepesi wa 1-0 watapata ushindi Chelsea.
Naam.
Naam.
Kuna Liverpool Aston Villa.
Liverpool Aston Villa.
Alichotuonyesha Aston Villa, I mean Liverpool, wacha tu tumpe ushindi hapa, ushindi wa bao 2.
Hiyo. Hapo lakini unajua Aston Villa naye anamfanya Liverpool mteja wake siku nyingi.
Usisahau.
Anafanya biashara naye vizuri.
Wanaongea sana, wanaelewana. Hawa watu.
Ni timu mojawapo pia ile ambao huwa wanasumbua sana Liverpool, Aston Villa.
Mimi
So ni Liverpool wajitahidi sana. Maana tumeona wameonyesha mfano juu game ya juzi walipiga Burnley 3-0 Aston Villa.
Ndio.
So ni game ambayo ni Emery huwa ni coach mzuri sana.
Naam.
So
Lakini turudi pale pale kwa The Noise Stadium. Kutakuwa ugenini huyu.
Anfield.
Sidhani kama Anfield pale.
Na last but not least, Arsenal versus Manchester United, Super Sunday.
Naam. Super Sunday hiyo we.
Super Sunday.
Hapo naona ni kibarua kwa upande wa Musa na Mwaringa. Naona
Tupe ubashiri wako.
hapo naona
Mambo ya kibarua tuachie wenyewe. Tupe ubashiri wako.
sitaki tukija tukikaa katika kikao chetu kila mmoja awe hamwezi angaliana sura to face to face.
Ndio.
Wacha nimwachie 1-1.
1-1.
Mgawanye sare 1-1.
Mwaringa.
Mimi katika hiyo game
Acha kuwaza sana. Tupe ubashiri wako.
unajua kuna kitu naangalia. Je, akiendelea na mambo yake haya katika ratiba zake za kubadilisha badilisha vikosi. Kwanza akianza ile game alicheza na Fulham, unaweza nisumbua.
Ndio.
Lakini endapo atabadilisha, pengine Zinchenko amerudi.
Ndio.
Alafu amue tu apige moyo konde. Labda itakuwa Jumamosi ama Jumapili itakuwa maana dirisha la fungwa Ijumaa.
Naam.
Pengine atakuwa hajaenda Saudia ama hajaenda Real Gabriel amue kitu kwa sababu kuna kitu ameweka hapo lakini ameweka garage na player na ni mzuri.
Ndio. Ndio.
Na kuna game watu hawakucheza kitu tumesuasua kule nyuma sana. So kama atapanga vile as usual tutapanga sisi kwamba Zinchenko huku, kule White, Saliba, Gabriel pale katikati kama ataanza Partey ama ataanza Rice, lakini Rice, Odegaard, Sofat.
Naam.
Alafu kule mbele hivyo hivyo tu. Aanze Martinelli, kule anaekewa wa kawaida Saka, aye Gabriel pale.
Jamaa anajitetea kabisa.
Anajitetea.
Mimi nadhani nitamsumbua kama kawaida, nitamsumbua.
Tupe ubashiri Mwaringa.
Kama ubashiri 3-1 in favor of Arsenal.
Tupe ubashiri wa mechi. 3-1.
Jamaa amejipiga kifua upande wake.
Mcheza kwao tuzo.
Ametupangia mpaka kikosi.
Kikosi wa.
Hataki kuponyosha.
Anajiamini sana.
Mimi Arsenal Manchester United naitakia Manchester United ushindi.
Naam.
Ushindi wa 2-1.
2-1. Yeah.
Na sijui wewe mtazamaji wetu unatupatia ubashiri gani?
Naam.
Najua uko ndani kwenye mitambo Martinez ashabashiri, lakini yake ameiweka moyoni.
Ashabashiri.
Hiyo bashiri yake tutaifuatilia tuone kama tutasaidia ndugu zetu wa kubeti hawa.
Naam. Naam.
Mimi naona tumefika tamati ya show yetu hii kwa leo, na mimi nimekuwa wako Musa Abdalla, na hii ilikuwa ni Fix Viwanjani. Usikose kutufuatilia kila Jumatatu hapa hapa kwenye studio zetu na pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, hususan pale YouTube Fix TV. Tunasema Fix TV, we can fix it.
Fix it.